Mwalimu ambaye ninasimamia kituo cha elimu ya awali pamoja na chekechea. Japo Mwalimu Kitunusa amejaribu kama kunisakizia kwa mwalimu mkuu na mratibu, basi yote tunakuwa tunajenga ni kwenye mambo ya kielimu, hatuwezi kutoka nje ya elimu. Nishukuru pia kwa mgeni rasmi kwa uwepo wako, na tunaamini kwamba tunapokuwepo hapa hatupungukiwi kitu chochote, badala yake tunakuwa tunajengana. Kwa hiyo kwa maneno mafupi tu niweze kuwasihi wanafunzi wa pre-form 1. Kuna wengine hapa ni wanafunzi wangu, si ndio?
Ndio.
Nimejaribu kuongea na nyinyi mkiwa mmemaliza elimu ya msingi, tulikutana tukazungumza, lakini kuna wengine pia ni wageni. Basi haya tutakayoweza kuyazungumza, naomba muendelee kuyapokea na kuyafanyia kazi, yasiingie kushoto yakatokea kulia. Sawa jamani, eh? Kwanza kabisa, mtu mmoja au mzungumzaji wa kwanza kupitia mzungumzaji alisema ya kwamba mkamate elimu, mkamate sana elimu, sawa? Usimwache aende zake, usimwache.
Aende zake.
Hiyo ni katika kitabu cha Mithali 4, sawa? Mithali 4 mstari ule wa 13. Kwa nini anasema mkamate sana elimu? Tena ameweka msisitizo sana. Unapokuwa upo katika ulimwengu, msingi wa kwanza ni elimu. Msingi wa kwanza nini?
Elimu.
Kwa mujibu wa maandiko matakatifu Biblia, tukihisiwa na Suleiman, lakini bado maneno hayo hayo yanakuwa yanatumika kwa viongozi wa kidini, lakini pia na viongozi kama wazazi au walezi. Tunapozungumzia umkamate sana elimu, kitu cha kwanza kabisa katika elimu unatakiwa ushikilie, utake kujua na kufahamu mambo yaliyomo ndani ya nini? Ya elimu. Sawa jamani, eh? Kusudi wa kuwepo hapa miezi mitatu ulikuwa unatafuta elimu mpya. Umeijua elimu ya msingi, unataka kufahamu elimu ya sekondari, si ndio eh?
Ndio.
Na leo mmefanikiwa na mmeonyesha yale ambayo mmepewa. Ni jambo la msingi sana. Sawa jamani? Sasa safari yenu bado. Safari bado. Safari hii mnaenda ndani ya miaka 4. Ndani ya miaka mingapi?
Minne.
Baada ya hapo ukifanikiwa unaendelea na elimu nyingine ya juu zaidi. Sasa tunachosema ya kwamba mkamate sana elimu. Ninyi ni watoto wangu, ni wadogo zangu, mkamate sana nani?
Elimu.
Asikulaghai mtu akakukatisha tamaa na kukwambia ya kwamba bwana elimu ni ngumu. Huyo ni muongo. Anakupotosha, sawa eh? Anafanyaje? Anakupotosha. Jambo la pili, tamanio la walimu waliokujengea msingi, tamanio la walimu ni wewe aliyekuwezesha ukafanikiwa. Tamanio la walimu. Tamanio langu mimi kama mwalimu, toka ukiwa mdogo umefika hapo, mimi ninafarijika. Na nikikuona unafanikiwa nina furaha zaidi. Mwalimu Kitunusa na timu yake, wakiona kwamba wewe unafanikiwa zaidi, na wenyewe wanafanya nini jamani? Ninajua katika ndoto ulizo nazo unataka kuwa nani. Wamezungumza hapa. Ndoto yako ni ipi? Unataka kuwa nani? Hivi ulishawahi kujiuliza swali kwamba ninataka kuwa nani? Halo? Halo? Mawasiliano yamekatika. Ndoto yako. Maana walimu, jambo la kwanza, walimu wakikuona wewe unafanikiwa, ngoja nikwambie, maisha yao ni marefu.
Ukifanikiwa mwalimu, yani maisha yake ni nini? Maana anapokuona, kila anapokuona anafarijika. Na kawaida ya mwalimu, yeye hataki pesa. Sijawahi kusikia mwalimu anaomba pesa kwa mwanafunzi wake, sijawahi toka nipate uzoefu. Lakini anaguswa mwanafunzi aliyefundishwa na mwalimu wake, ndiyo anampa nani? Mwalimu kama motisha. Ninakushukuru sana mwalimu, usingelikuwa wewe. Mlipokuwa wadogo mlikuwa mjitambui, si ndio? Kuna muda mwingine mlikuwa mnapanda mpaka mabegani huku, si ndio? Leo hii unaweza ukapanda mabegani kwangu? Hamna, si ndio? Lakini ninapoona pale mna summarize pale, kwangu mimi ninafarijika, mwalimu naye anafarijika. Lakini ukiendelea mbele bado ataona ya kwamba amewekeza kwa mtoto wake mwanafunzi vizuri. Mjipongeze katika hilo. Kilio chetu ni pale ambapo tutaona mwanafunzi wewe tuliyekuwa tumekupa maelekezo ukaenda tofauti, huwa tunaumia. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo nafasi hii ni ya pekee sana, wanajivunia. Nimeona kwa uzoefu wangu tu mwalimu Kitunusa hapa ana wanafunzi wake, si mmewaona nyi wenyewe? Si mmewaona nyi wenyewe? Yaani ni mfano tosha kabisa. Yaani hapo kwake anafarijika kwamba amewawezesha, lakini ndoto zao zinaendelea kutimia, wanafanya shughuli zao, si ndio jamani? Hiyo ni faraja. Kwa hiyo kwa walimu huwa tunakuwa tunafarijika. Jambo la tatu tunasema makundi. Kuna madam hapa amezungumza makundi. Ni kundi gani ambalo linaweza likakufanya wewe ukasonga mbele? Ni kundi gani ambalo wewe unaweza ukarudi nyuma? Sawa? Chagua kundi linalokufanya wewe usonge wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye elimu. Mnaenda form 1 pale, mnajificha kwenye vyoo. Hiyo akili tutaona ya kwamba iko nyuma sana. Sawa jamani? Lakini vile vile ninaomba pia mjiamini. Umeona hapa jambo dogo sana. Dogo sana. Tena katumia vitisho. Katumia nini? Katumia vitisho. Nina swali. Ukishindwa kiboko. Ukishindwa, ukiweza, haya bwana. Hajataja hela, akasema haya bwana. Si ndio eh? Lakini ni namna gani ulivyokuwa na hofu ya kutokujiamini? Jiamini hata kama ni kigumu, hata kama unaona ya kwamba ukiwezi, jifanye nini? Jiamini. Ukijiamini ndiyo fursa hiyo. Ugumu ni fursa ya wewe kupiga hatua kwenda hatua nyingine, maana utakwenda kusaidiwa. Sawa jamani eh? Ndoto yako baada ya elimu nimesema kwamba lazima uijue ni ipi. Kwa hiyo ninajua hapo kuna wengine watakuwa ni madaktari, kuna wengine watakuwa ni walimu, kuna wengine watakuwa ni maprofesa hapo, si ndio eh? Nitageuka kwa wazazi. Kwanza kabisa kwa wazazi niwapongeze kwa kuona hili kwamba elimu kwa mtoto ni bora zaidi. Unajua kuna watoto wengine wanaangalia mali za wazazi wao, lakini wewe unamuonyesha kwamba nikikutaka mimi wewe kukujengea msingi mzuri ni kukuwekezea kwenye nini? Kwenye elimu. Mtoto wako anapokwenda kufanikiwa au anapofanikiwa, je, unaweza unamtia moyo? Unampa mshime? Unampa motisha? Unampongeza? Anakuonyesha mengi sana anayopitia changamoto. Katika hilo unakuwa unaendelea kumtia moyo. Lakini ninavyoamini mimi, nguzo mbili hizi kati ya mzazi na mwalimu wanatengeneza daraja moja zuri sana kwa mtoto. Ukaribu wako wewe pamoja na mwalimu utamfanya mtoto huyu ndoto yake ikafanye nini?
Maana wewe na mwalimu ndiyo ni msaada mkubwa zaidi. Usimwachie mwalimu. Mwalimu ana muda wake mfupi sana, lakini wewe ndiye unayemjenga mtoto toka ukiwa wapi? Nyumbani. Kwa hiyo wewe kama mzazi, endelea kumtia moyo mtoto wako, usimkatishe tamaa. Hata kama nilikuwa naangalia wastani hapa, kuna mtoto mwingine inawezekana wastani wake ni uko chini. Usije ukasema kwamba nimepoteza hela. Hujapoteza hela. Ukimtia moyo atapanda zaidi ya hapo. Kuna watu walifeli, lakini walipokuwa wanatiwa moyo wakafanya nini? Wakafanya vizuri. Kwa hiyo wazazi, naomba usikate tamaa. Unapoona mtoto anapitia changamoto, endelea kumtia moyo. Muda mwingine kuwa karibu na mwalimu kumsaidia mtoto wako. Kwa hiyo katika haya ninapenda niwashukuru na niwatakie kila laheri, mafanikio mema. Sisi furaha yetu kama walimu ni
Na kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa uwepo wako, na hatimaye uwepo wako umefanya tuwepo mahali hapa kwa kujifunza na kuweza kushirikiana pamoja katika mahafali haya. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu kila mmoja aliyepo hapa mahali, ninaamini ya kwamba amekuja kwa makusudi maalum kupitia Roho wako Mtakatifu. Lengo ni kuwepo na kujifunza na kuyasikia na namna nyingine kuweza kutukumbusha kupitia Roho wako Mtakatifu. Kituo hiki, Baba wa mbinguni, ninaamini ya kwamba kimekuwa na manufaa makubwa sana na kuweza kutengeneza misingi mikubwa sana kwa watoto ambao waliokuwa wamemaliza elimu ya msingi na hata pia elimu za sekondari ambao wameshindwa kujiendeleza, lakini kituo hiki kimekuwa ni kituo cha pekee sana. Endelea kukitunza, endelea kukilea. Wewe ndiye Mungu ambaye unayeweza kupa kibali kiweze kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Wabariki wazazi waliojitoa kupitia watoto hawa. Wabariki pia hata watoto hawa walipoendelea kujifunza chini ya walimu wao, lakini wewe ndiye uliyekuwa ni mwalimu mkuu na kiongozi mkuu kuwafanya watoto hao kuwa na matokeo mazuri. Baba wa mbinguni, mipango mikubwa, mipango ambayo imesemwa, Mungu wa mbinguni, hii mipango isipotee bure. Badala yake mipango hii ikapate kuonekana na ikatendeke sawa sawa na mapenzi yako. Tazama Baba wa mbinguni, risala imetolewa kwa mzee wetu, mzee Vitalis. Kwa ushujaa wake ameweza kusimama na kusema yaliyomo ndani ya moyo wake. Maneno haya ni maneno makuu sana na ni maneno ambayo ni magumu sana hata kuyasema, lakini kwa sababu ya upendo alionao umefanya ajionyeshe wazi juu ya kuweza kutenda matendo makubwa ambayo hakuna mtu yoyote mwingine ambaye anaweza akasema haya, badala yake kutengeneza swala la ubinafsi. Lakini mzee huyu umempa kipaji cha pekee, karama ambayo alionayo ni karama ya pekee sana. Mungu wa mbinguni, ninakuomba Baba wa mbinguni, tunakuomba kwa mapenzi yako ukampatie afya njema, ukambariki familia yake, nyumbani kwake, vizazi vyake vyote, kwa sababu anakwenda kutenda mambo makubwa. Mpatie afya njema na uzima. Tunakutegemea Mungu wa mbinguni, tunapokuwa tunaomba maombi haya yakawe yana kibali machoni pako, nasi pia tunapokuwa tunayaona yanapokuwa yanatendeka, tunazidi kubarikiwa na anazidi kubarikiwa zaidi. Mpatie mibaraka mikubwa, lakini pia mpatie nafasi nyingi zaidi ambazo ndoto alizo nazo akaweze kuziweka mahali hapa. Amekusihi sana, anatamani kabla ya mwisho wake akayaone mazuri. Ninajua Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu ambaye unayesikiliza maombi ya wajawa wako. Bariki pia mkuu wa kituo anayesimamia kituo hiki, anaposhirikiana na wadau mbalimbali. Mungu wa mbinguni, Hili jambo likapate kuwa na sifa ya pekee, ikiwa ni Tanzania, ikiwa ni nje ya Tanzania na ulimwengu mzima. Lugalawa hii imeheshimishwa kwa namna ya pekee sana. Tunapokuwa tunaendelea na shughuli hii na sherehe hii, Mungu wa mbinguni endelea kuwa pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.